Wafahamu mamalkia kutoka falme nne waliozaa mbele ya halaiki. Huu ni mwendelezo wa makala iliyopita. Katika makala iliyopita iliyouliza endapo unafahamu kama wanawake katika koo za kifalme walizaa mbele ya umati mkubwa wa watu, ilielezea kwa kina sababu zilizosababisha wanawake hao au malkia hao wakishikwa uchungu kuandaliwa sehemu ya wazi ambayo wanafamilia na watu muhimu katika ufalme walijumuika ili kulishuhudia zoezi zima la kujifungua. Sasa tuwaangazie malkia sita waliowahi jifungua mbele ya hadhara au mbele ya muhadhara. Malkia wa kwanza ni Malkia Maria Theresa wa Ufaransa. Turejee mnamo tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka wa 1661, Malkia Maria Theresa alikuwa na asili ya Kihispania ambaye alikuwa ni mke wa mfalme wa Ufaransa aliyefahamika kwa jina la Mfalme Louis wa 14. Alipatwa na uchungu wa kujifungua. Kiufupi, malkia huyu alikuwa ni mwingi wa soni asiye na mambo mengi kabisa. Uchungu huu ulimfanya ukumbi wa jumba hilo la kifahari kuanza kujaa viongozi mbalimbali kuja kushuhudia kuzaliwa kwa mwana mfalme. Wakati Malkia Maria Theresa akiendelea kushikwa na uchungu huku akipanua miguu kusini na kaskazini, kitanua njia kwa mtoto kupita nje ya jumba hilo, hali ya furaha ilitawala. Waigizaji wa Kihispania na wanamuziki walicheza ballet chini ya madirisha ya kifalme. Vinubi, vigelegele, gita na kastaneti vilipigwa, lengo likiwa ni kumburudisha Malkia Maria Theresa, na waliamua kumburudisha kikwao ili kupunguza machungu ya uchungu anaopitia kwa muda huo. Kifupi, ndoa ilikuwa tamu, ila zoezi la kuzaa lilikuwa ni zoezi gumu sana na chungu kwa wengi. Uzazi ulijawa na hofu nyingi, ikizingatiwa ya kwamba hakukuwa na dawa za kisasa na mitambo ya kisasa. Maambukizi kwa mama na mtoto yalikuwa ya kawaida sana. Mtoto mmoja kati ya watatu nchini Ufaransa waliokuwa wakizaliwa walikufa kabla ya kufikisha umri wa mwaka mmoja. Na Maria Theresa alikuwa chini ya shinikizo kubwa la kumpa mfalme mrithi wa kiume aliye hai, na hivyo kuhakikisha urithi wa Bourbon unaendelea. Baada ya masaa 12 ya uchungu kupita, malkia alifanikiwa kujifungua salama mtoto wa kiume waliyemwita Louis de France. Wahudumu katika vyumba vya ndani walionyesha jinsia ya mtoto kwa kila aliyekuwepo katika kadamnasi hiyo, na mara Mfalme Louis wa 14 akiwa mwingi wa furaha akalisogelea dirisha na kupaza sauti kwa raia wake waliokuwa wamekaa chini akisema, Malkia Maria Theresa amejifungua mtoto wa kiume. Malkia wa pili alikuwa ni Malkia Catherine de Medici. Kwa wanawake wengi wa kifalme, shinikizo la kutoa mlisi lilianza mara tu sherehe za harusi zilipoisha. Malkia wa Ufaransa katika karne ya 16 aliyeitwa Catherine de Medici alikuwa na hamu sana ya kupata mimba, hivyo akawatafuta waganga wa kienyeji ambao walimwambia ili ashike mimba tena ya mtoto wa kiume ilitakiwa kunywa mkojo wa farasi jike kila baada ya muda fulani. Katika historia ya Ufaransa hakukuwahi kutokea ujauzito uliosubiriwa kwa hamu na kila mtu kama ujauzito wa malkia huyu, na kila mmoja akitaka kujua mtoto atakayezaliwa atakuwa ni wa jinsia gani kutoka kwa malkia huyu. Asubuhi na mapema ya mnamo Disemba 19 mnamo mwaka wa 1778, wahudumu wa malkia walipiga kengele kuashiria ya kwamba malkia alikuwa amepatwa na uchungu. Mkuku mkuku, jopo la watu likaanza jazana kwenye ukumbi ulioandaliwa kwa kujifungulia malkia. Watu walikuwa ni wengi nje na ndani, wote wakisubiri habari moja tu. Moyoni malkia alikuwa na hofu nyingi, hasa akijiuliza shauku la watu ni kubwa kutaka wazalie mtoto wa kiume, akiwa wa kike je, itakuwaje? Uchungu ulimshika haswa, na mara baada ya masaa 12 kupita, Malkia Maria Antoni akajifungua salama mtoto msichana. Na mara baada ya kujifungua akazimia pasipo watu kujua. Ilichukua muda kwa watu kujua kama malkia alikuwa amezimia, na haraka wakaomba watu wafungue madirisha ili hewa iingie, na punde malkia akazinduka. Na hapa ndipo unaweza elewa sononeko alilokuwa nalo malkia baada ya kujifungua mtoto wa kike. Kwa siku 18 zilizofuata, Maria Antoinette aliwekwa kitandani tu kwa kuwa mtoto wake alikuwa ni wa kike. Basi hakukuwa na shamla shamla tena, na hata jukumu la kumlea lilikuwa ni lake na wajakazi wachache, ila kama angekuwa ni wa kiume basi serikali nzima ingemlea mtoto huyo. Watatu alikuwa ni Malkia Catherine the Great, Malkia Catherine alikuwa mke wa mfalme Peter wa tatu wa Urusi. Alikuwa mjamzito. Mama wa mfalme, yani Malkia Elizabeth, hakuwa na mpenzi na Catherine wakati wa mwisho wa ujauzito wake. Catherine alijikuta amefungiwa na mkwewe kwenye vyumba viwili vidogo katika jumba la mapumziko la majira ya joto, akiwa peke yake bila ya kampani yoyote. Muda wa kujifungua ulikuwa umewadia, na huu ulikuwa ni mnamo mwaka wa 1754. Basi mazingira ya kujifungua yaliandaliwa. Catherine alijifungua mtoto wa kiume. Kila mtu alifurahi kwa kuzaliwa mtoto huyo, ila ngekewa haikuwa kwa Catherine. Wakamsahau sakafuni, akabaki akitetemeka sakafuni kwa zaidi ya masaa 3 mbele bila hata ya maji ya kunywa, hadi mkunga aliporudi na kumhudumia. Akasaidiwa kuinuka na kuwekwa kitandani kwake, kisha akaachwa chumbani kwa miezi mingi pasipo kumuona mwanaye, mumewe wala mama mfalme. Hii ilimuuma Catherine. Aliishi kama mfungwa na akajiapiza lazima kulipiza kisasi. Labda tujikumbushe kidogo kuhusu Catherine. Unamkumbuka Peter the Great? Kuna moja ya makala nilimuelezea mfalme aliyeamuru mwanaye ateswe mpaka akafa kwa makosa ya kutaka mpindua mfalme huyo. Aliamuru pia mkewe ambaye alikuwa ni mama wa mtoto wake awe mtawa kwa sababu alimshika sana Mungu. Basi baada ya muda kupita, alimuoa mwanamke aliyeitwa Catherine. Mwanamke huyu mpya alizaa watoto 9, wengi wakifa wakiwa bado watoto. Ni watoto wawili tu, yani Anna na Elizabeth, ndio walioishi mpaka utu uzima. Elizabeth alikuja kurithi kiti cha baba yake baada ya kaka yao mkubwa upande wa mama mwingine kufa kifo kilichosababishwa na baba yao, kama makala hiyo inavyoelezea. Catherine the Great alikuwa ni malkia mke wa mfalme Peter wa tatu ambaye alikuwa ni mtoto wa Malkia Elizabeth. Yenye kumaanisha huyu Peter wa tatu alikuwa ni mjukuu wa Peter the Great aliyemuua mtoto wake na kumfanya mkewe wa kwanza kuwa mtawa na baadaye kumfungia mpaka kifo. Na katika makala itayofuata nitakuelezea kwa nini Catherine alikuja itwa Catherine the Great, ila tambua ya kwamba ni kweli alilipiza kisasi na akawa mtawala. Na wa nne ni Mary Beatrice. Mnamo mwaka wa 1688 Malkia Mary Beatrice aliyekuwa Mkatoliki kiimani, mke wa mfalme James wa pili wa Uingereza, alipata uchungu akiwa na ujauzito wa miezi 6 tu. Hii iliwashangaza na ni maajabu kweli kweli, hasa wa Protestanti nchini Uingereza, wakiongozwa na wana warithi wawili wa mfalme James kutoka kwa mke wake wa kwanza Mary na Anne, ambao kiukweli hawakufurahishwa na ndoa hiyo, ikizingatiwa ya kwamba baba yao hakuwa na mwana wa kiume, hivyo wao ndio walitakiwa kurithi kiti hicho, ila kuja kwa mtoto wa kiume kungetibua mipango hiyo. Ili kuhakikisha ya kwamba kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto huyo imerekodiwa vizuri, hivyo mtoto njiti akazaliwa na akaitwa James. Anne na Mary wakiwa na Waprotestanti wengine walikataa kuamini ya kwamba mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati alikuwa ni mtoto sawa aliyekamilika, na uvumi huu wa mtoto wa James ambaye anatarajiwa kuwa mrithi wake wa baadaye ukawa ni moja kati ya sababu zilizopelekea mapinduzi matukufu na James wa pili kupinduliwa. Hawa ndo malkia waliozalia hadharani mbele ya umati wa watu, mbele ya kadamnasi. Walikuwa na aibu, lakini aibu iliondolewa na wakajifungua salama salimini. Tukutane tena katika makala zijazo, na msimuliaji wako Anko Baba.